Now, fellow Kenyans, welcome back and thank you very much for your greatest support. There is one thing that I believe, and right now it is very clear that whatever you've not heard in the country, whatever you've not witnessed in this country, I don't think if there is any other place, any other country that you'll ever witness it. I'm talking about this, or I'm saying this because of the NYOTA program that is going on. And in this video, I want us to go step by step so that you can understand what is going on and the complication that this so-called NYOTA program is bringing to us. There are two places today that this NYOTA program was being done. William Ruto was having a group of people, and then the so-called CS. So you see where now our CS of the Interior anapatikana, zile kazi ambazo anazifanya. So Murkomen, the CS of Interior, badala ya kushughulika na mambo ya hali ya usalama, yeye anaingia kwa mambo ya NYOTA program. So he was in Uasin Gishu, I think, in Eldoret. And this is a very interesting story, very interesting created story of this lady saying that alipewa 25,000, alipewa 22,000, akaongezea 3,000, akapata, akakuwa na 25,000. So with her 25,000 Kenya shillings alianza capital ya kuuza jeneza. Baada ya kuanza kuuza jeneza aka make profit, profit size yako na ana own cemetery, eh? Ana own, it's like he's owning a cemetery, he's owning a duka ya kuuza jeneza. Can you listen to her?
Alice na wale mawaziri wote, na tumesikia haswa kutoka Mheshimiwa Rais akiwa pale Ulinzi Stadium. Sasa hivi sasa tuko hapa Eldoret Sports Stadium na tuko na Wakenya kutoka Nandi, Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu County, na tungependa kusikia kwa wale ambao wamefaidika katika biashara hii, na ningependa kukaribisha dada moja ambaye alifaidika kutokana na Nyota. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sharon Chebet.
Unaitwa Sharon. Unafanya biashara gani, Sharon?
Mi ni muuzaji jeneza.
Weke mic karibu. Ehe.
Mi nauza jeneza katika hii kaunti ya Uasin Gishu.
Uliingiaje kwa hii biashara ya kuuza jeneza?
Nilianza mwanzo nilikuwa broker, nikapata pesa kidogo. Harakati na ngoja pesa ingine, Nyota ikaingia. Pesa yenye rais wetu alitupea 22,000.
Ukafanyia nini?
Nikaongeza kwa ile pesa nilikuwa nayo kidogo, nikanunua jeneza kadhaa tano. Nikaanza nayo hiyo kazi ya kuuza jeneza. Pole pole nikauza kadhaa, nikachukua duka yangu sasa binafsi.
Okay. Na sasa hiyo biashara inakusaidia namna gani? Unapata faida kiasi gani?
Hiyo biashara imenisaidia. Nilikuwa nimewacha shule kwa sasa juu ya ndoa, nilikuwa nimeenda early marriage, but sasa niko shuleni. Nashukuru sana rais, ni kama amenirudisha shule na imenisaidia. Mamangu hawezi kosa kakitu na watoto wakosi pia kakitu nyumbani.
Asante sana.
Yeah.
Na sasa ukipata hii 25,000 unafanyia nini kusonga mbele?
Hii 22,000 yenye itakuja, nataka niongeze.
Itakuja. Yeah.
Niko na order already, nimepigiwa nikikaa hapa ya sanduku next week. Sasa wanataka sanduku kubwa na sikuwa na hiyo pesa. So itanisaidia kuongezea hiyo pesa ninunue sanduku.
Na hii biashara, Sharon, unafanya aje? Na unaona vile watu wako na uoga sana ukisema unauza sanduku.
Mimi nilipitia magumu katika ndoa.
Katika sasa umekuwa ngumu.
Saa hii mi naye ni mgumu.
Asante sana. Na Nyota imekusaidia kurudisha maisha yako ambayo ulikuwa umepoteza hapo awali.
Very strong saa hii. Nashukuru sana.
Asante sana. Thank you very much.
Thank you very much.
Tuko na mfaidi mwingine ambaye ako hapa Ran. Unaitwa nani?
But I have a question. You know, I've been involved in this issue ya kutafuta majeneza, ya kutafuta jeneza. There is one friend of mine who lost the mother and requested me to support him. So when I was doing that, in that process of supporting him here and there, we went pale ambapo wanauza majeneza. And when we were doing inquiries, when we were asking, we were told that jeneza moja is costing 20,000 plus. So they normally range from 20 and above. Hiyo ni jeneza.
Sasa nimeshangaa nikisikia huyu msichana anasema kwamba alikuwa na 25,000 akaanza kuuza jeneza. Na alikuwa na jeneza ngapi? Tano. So according to her, she started with five caskets. So five caskets, anajaribu kutuambia kwamba jeneza moja ilipata na 5000. Kwani ni jeneza gani? Ni zile magogo ambazo zimepigwa pigwa hivi alafu unaachiliwa ama nini? I'm failing to understand. Unajua wakati hata kama mnajaribu kuwa creative, hata kama mnajaribu kudanganya Wakenya, you should find a better way of lying to Kenyans. You can't just lie to Kenyans mambo na jeneza. People knows these things. These people should understand that we know these things the way they are working. Hizi vitu jinsi ambavyo zinafanya kazi, we understand, we really know how they are working. So you can't just tell us that at your mara jeneza at jeneza tano at 25,000. Please, if you want to lie, find a better way of lying, but not like this. Not this way. This is not the best way that somebody should be lying. This is not the best way that you should lie. Jaribu tu kutafuta njia nyingine mzuri ya kudanganya, useme kwamba yenyewe imekuwa hivi na hivi. And then Murkomen anamuuliza kwamba so hii 22,000 nyingine yenye utapewa utafanyia nini? Seriously. You've also heard, I want you also to watch William Ruto. Hapa na, scripted things zinaonekanaga tu, this one is scripted, this one is scripted, this one is not scripted. Why am I saying that scripted things are very easy to detect? You can't tell me that this is not scripted.
Suleiman Ochieng.
Mambo?
Poa sana kiongozi.
Naona uko noma sana wewe.
Niko noma sana, nimefurahia kiongozi.
Haya, kuja hapa. Sema Bwana Ochieng.
Niko salama, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii tumepewa sisi kama vijana. Natumai leo tunasikia poa. Leo tunasikia poa.
Ochieng, wacha nikuulize.
Uliza mheshimiwa.
Ulipata tranche ya kwanza ya 25K?
Nilipata.
Ukafanya nayo nini?
Okay. Mimi nilikuwa mkulima mdogo, nilikuwa najaribu kujiinua. Though before Nyota ikuje, kuna business nilikuwa nafanya. Nilikuwa najenga hizi Omo, hii ya kujenga nachanganya, hii ya liquid pia ya kuweka kwa chupa, nauzia watu. Niko na inaweza, nikaongezea vitu kama maplastic hivi, at least ilete kama wholesale and retail, juu hiyo ndo ilikuwa
ndoto yako kule mbele. Hii umepata nyota yako.
Tu kweli, is there any person that can approach the president and behave like this? Nimesikia watu wakisema kwamba Chipukeezy na Itumbi wanafanya kazi nzuri sana. Of course they are doing a very good job. Let's say that they are doing a very good job of mobilizing youths, guiding youths on what they're supposed to do, the reaction, how they're supposed to react and everything. Hata msichana ana hug William Ruto.
Hiyo hairstyle iko noma sana bana. How are you? Eh? Wewe, hiyo hug haina mambo, nyinyi wacheni bwana. Ehe. What's your name?
My name is Rosemary Muthoni.
Rosemary Muthoni.
From I'm very fine, Mr.
How are you, Rosemary? Very good.
President.
So, ulipata pesa ya Nyota?
Yes. Tulikuwa Kasarani.
Yes.
Na tukapatiwa the 25,000. Then the 3K went to NSSF. Savings.
Savings.
Sasa iko Ziidi.
Very good.
So my business is quite unique because I live with a parent that is allergic to nyama. So I just got an idea in Kajiado where I could farm something that people that cannot eat meat can still enjoy. So I started a business in mushroom farming, edible oyster mushroom farming. And when I received my first capital, nilikuwa nishajenga structure, I got seeds, and I started branding, packaging in plastic containers, and I've been sending to Nairobi all the way from Kajiado. Yes.
Okay. So, hebu tumpigie makofi huyu mrembo.
So leo sasa umekujia another 25,000.
Yes.
Weke savings 3K,
Niweke saving 3K.
22,000. Hebu tueleze sasa mambo kutaendaje?
Sasa, the market became quite big. There is a market in near Sarit Center, a supermarket, na ni our Chinese. So they were asking for orders na sina za kutosha. So, and they were also asking for different varieties of mushrooms. So my intention saizi niko na oyster mushrooms peke yake. I want to start bringing button mushrooms. So this is to expand into other different types.
So you have different mushrooms. You have oyster, and now you have button.
Oyster, we have button. Yes.
Okay, so you intend now to extend it to button.
Yes, to other varieties of mushrooms. Yes.
Let me ask you, my dear, what would you want me to do better or more
Yes. In regards to
to this program?
I think I was called once after the first disbursement, nikaambiwa about exhibitions. My business can really grow from different cultures. Like mushrooms nilizijua in Western. Wahindi wanakula, wa Chinese wanakula. But now when I'm told if I'm to go for exhibitions, I'm going to cater for myself. Na niko sure hiyo pesa haiwezi nitosha. So we need more show exhibitions.
So you want us to support entrepreneurs like yourself to go to exhibition so that more people can know about your business.
Exposure. Yes. Even outside the country. Yes.
I agree with you.
Thank you.
I agree with you.
Thank you.
And that is the reason why I have said Kenya Industrial Estates can support exhibitions, you know, and they are listening.
Yes. Yes.
And I want to tell the management of Kenya Industrial Estates to listen to what this girl is saying, that they must now develop a product that can support exposure of entrepreneurs like yourself so that you can create a bigger market.
Thank you.
Si namna hiyo?
Asante, Mr.
Asante sana.
President. I'm sorry, can I say something?
Yes, say something.
When you were vying for president, I wrote something and you've never heard it because I've never had the platform. It's quite short. It's a spoken word, if you allow me. Yes. Yes. Najua una strive, yeah, si kama si get. Ati ndo udrive, true, sija forget. Ile ndai udrive, ama ni ile jet. Sijui luck, uibribe, ndo place hiyo bet. Day and night una grind, asubuhi una cast net. Na kwa raha uko blind, family needs zikuwe met. Hustle of hash kind, hao yako isikuwe to let na kufeel. Yeah, trust me na kuget. Ati de kulinyesha ulitembea kwa mvua. Hiyo siku ulikesha kwa Mungu kipiga dua. Nyumbani kuna pressure, tuma pesa si unajua. Hizo peanuts gawanyisha watoi wakaeza kuwa. Sina do, sina fame, sina connection na mabist. Nina loans to my name, si celebration na mafist. Nina plans zimefail, my intentions zimefreeze, but I know in this train kuna direction tuna lead. Maybe efforts zako hazijabear any fruit. Maybe support yako ni that pair of your shoes. Maybe the only thing keeping you going ni faith, but trust me, it's enough and it's never in vain. True, you got problems and you're ever in pain. To life, you're a captive. To you, it's like a chain. But after this, there's laughter, there's pleasure, there's gain.
Asante sana, tumpigie makofi huyu mrembo. Kwani wewe ulikuwa umejipanga kiasi gani wewe? Naona kumbe ulikuwa umenipangia. Haya, asante sana.
Ni sawa tu we mhug tu, but at the end of the day you ask yourself that wakati ulipata opportunity, what did you use it for? What did you get? What did you gain? That is the question. What did you gain from that experience, from hiyo mambo yote, stage managed and everything? I don't know what you think. I would like to give you a chance at the comment section to also tell me what you think at the comment section. But at the end of the day, all of us must accept that we are living in a country, or we are at a point where I don't know how to say it, I don't know how to put it, but Ukweli uliopo ni ya kwamba mambo sio mazuri sana kabisa kabisa, things are not okay. Mambo si mazuri kabisa kabisa. Not the way people are thinking, not the way people are thinking, not the way people are expecting things to be. Let's meet the next video if it's possible. And I've also seen, I saw something that was said, before I give you chance, that was said by the Deputy President, that is Kithure Kindiki, that these people are going to send three, they are going to spend 3 billion. So spending 3 billion today to give Nyota Fund to 122,000 Kenyans. I've been asking this question. Nimekuwa nikijiuliza maswali mengi sana kuhusiana na, nilikuwa najiuliza kwamba which criteria do these people use to give money to the beneficiaries? Au watu ambao huwa na benefit kwa mara unasikia 20,000, 25,000, 22,000. Which criteria do they normally use to give these people money? If they can tell us that, okay, this is the criteria that we use to give these people money, I think it will be very easy. Itakuwa kazi rahisi sana, badala ya hii mambo mingi sana, badala ya watu kujiuliza maswali. If you can explain to us that, okay, now this is the criteria that we use to give money to people, it will be very easy. Now people will benefit. Now people are benefiting through 1, 2, 3 things. Lakini hii, nobody believes in everything that you guys are doing. Nobody believes. Hakuna mtu ambaye anaamini kile ambacho wanafanya because you are not clear. You are not clear on what you're doing. You cannot come out clearly and tell us that, okay, now this is the way we are taking these people. This is the way now we get people that we give this money.